Haleluya. Leo napenda nikufundishe kitu kinaitwa numbers na prophetic numbers. Hii wataalamu wa theolojia wanasema ni biblical numerology. Okay? Sasa lazima uelewe kitu kimoja. Maana ya namba yoyote ile unayoiona haitafsiriwi kwa saikolojia kibibilia, as long as unamhusisha Mungu. Sasa kuna watu wako YouTube huko wanafundisha watu vitu ambavyo si vya kibibilia. Pengine ni maroho mengine yanakuwa yamemfundisha. Sasa hiyo ni hatari, okay? So leo nitaenda kukuonyesha numbers, okay? Prophetic numbers. Remember, kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza kusema. Kuna njia nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaweza kusema na mtu. Moja ya njia anayoitumia ni kupitia numbers, kupitia rangi, okay? Kupitia njia tofauti tofauti. Hiyo lazima ujue. Kwa sababu gani? Mungu anaposema huwa anasema na roho ya mtu. Sasa kuna wakati mwingine ile roho yake inapopokea ilete sasa kwenye mind ili mwili wa damu na nyama uelewe, kwenye akili yake inatafsiri vile ambavyo itatafsiri. Ndio maana tunatofautiana kwenye kumsikia Mungu pia. Kuna muda sauti ya Mungu kwako itakuja kama picha, kuna muda sauti ya Mungu kwako itakuja kama sauti ya ndani, kuna muda kwako sauti ya Mungu itakuja kama namba, kuna wakati sauti ya Mungu kwako itakuja kama hisia tu kwamba amani, furaha, okay? Kuna wakati why? Kwa sababu Mungu anavyosema kuna kitu kinaitwa decoding. Lazima mind, akili yako idecode alichokisema Mungu hiki ni nini. Kwa hiyo zinakuja kama signals. Wale wamesoma physics wanaelewa. Alafu zinakuwa converted na mind yako ili zifahamike sasa katika mwili. Kwa sababu Mungu hawezi kuongea na Mungu asemagi na mwili wa damu na nyama kwa sababu yeye ni roho. Kwa hiyo mwili na damu na nyama unapopokea taarifa una decode. Moja ya namna ambavyo ina decode, inaweza ika decode kama namba na ikawa na taarifa kwamba Mungu anamaanisha hiki. Hasa unapokuwa kwenye maombi au unaota ndoto. Unaweza ukaona maono au ukaota ndoto. Amen. Yes. Sio, unanielewa? Au ukawa unaiona tu ile namba. Every time unaona namba, ukichukua simu unaona ile namba. Mtu akija mara umeona mtu ana shati ya namba ile. Yaani namba unaiona sana, maana yake kuna taarifa unapewa. Mungu si mwanadamu, ana aina ya kusema. Kwa hiyo lazima ujue hiki. So leo tutaangalia, na tukizungumzia namba tunaongelea 0 hadi 9. Okay? Hizo ndo namba. Hizo zingine 70, 10 na zenyewe ni za muhimu, especially ambazo zipo kwenye Biblia. Okay? Yeah. Remember, maana ya hizi namba tunazitoa kwenye Biblia, sio kwenye akili zetu. Itaanza na namba 0. Namba 0 maana yake nini? Hii ni namba inayowakilisha emptiness, yani hakuna kitu, si ndio? Empty. Lakini pia inamaanisha msamaha. Kwa mfano, ikitokea ulikuwa unamuuliza Mungu kama hii biashara anaweza nikaifanya, alafu wakati katikati ya maombi au usiku ukalala ukaota namba 0. Alafu kwa nikwambia hizi namba ukiziona lazima zimeunganishwa na tukio, haziwezi tu zikaja zenyewe zinaning'inia always. Yes. Na kuna wakati utaona namba za ajabu. Kwa mfano jana tu mimi nimeona, juzi nimeona 39, 59, 19. Kwa hiyo inahitaji neema sana ya Mungu kuzielewa pia. Okay? Na nitakuja kukufundisha pia unapopata zinapokuwa nyingi, zinapokuwa zimepandiliana. Okay? Lakini leo nataka nikufundishe 0 hadi 9. By the way, ukichukua hizi ndio utakuja uelewe zikipandiliana. Okay, nitakuongezea ofa zingine kama namba 10, 120, 12, 24. Nitakuelekeza pia hizo namba. Okay? So namba 0 ni emptiness. Namba 0 pia inamaanisha msamaha. Kwa mfano, ukiwa unaomba kuhusu biashara fulani uifanye au usiifanye, alafu ikaja 0, hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba usifanye hiyo biashara. Lakini pia kuna wakati unaomba unataka kujua huyu ni mke sahihi au huyu ni mume sahihi, alafu inakuja namba 0 imeunganishwa na huyo mtu, maana yake sio mtu sahihi. Lakini kuna wakati mwingine Uko na ugomvi na mtu alafu unakuja kuonyeshwa namba 0, maana yake anapaswa kusamehe. Wakati mwingine kama ni mtumishi wa Mungu nafanya huduma, alafu uko unaombea watu alafu juu yake. Kwa mfano huyu dada, huyu mama ninayewaambia mimi niliona ile namba juu. Kuna mtu utaona namba kwenye kifua, namba kwenye kichwa hapo juu. Okay? Naanza kama ni mtumishi. Na ili utafsiri hizi ni namba za kinabii. Ndio maana zinaitwa prophetic numbers. Umenielewa? Yes, ukishaanza kutembea kwenye karama ya unabii lazima ujue. Ukishaanza kutembea kwenye ofisi ya unabii lazima ujue. Umenielewa? Kwa sababu kuna wakati mtu hutaelewa. Ndio maana hata kuna wakati sisi watu tunawauliza maswali. Na kuuliza swali kwa sababu nimeona kitu alafu mimi mwenyewe najaribu kukielewa kwamba kinamaanisha nini? Umenielewa? Yes. Kwa kuna wakati utaona mtu 0, yule mtu maana yake unapaswa umsamehe. Umenielewa? Kama ni wewe unayemfanyia huduma yule mtu, unamfanyia huduma, maana yake wewe si ndio una huduma. Maana yake anamaanisha huyu kuna namna mambo yake hayaendi vizuri. Okay? Yes. So you have to know. You have to know. 0 maana yake kama unaomba kuhusu mke mume ukaona huyo mtu sio sahihi, maana yake unaingia mahali ambapo ni tatizo. Umenielewa? Namba 1 inamaanisha hii ni namba ya umoja, ni namba ya Mungu mwenyewe. Mungu ni mmoja, si ndio? Katika nafsi tatu. Lakini God is number 1. He is the creator. Yeye ni mwanzo na mwisho. Lakini pia ni namba ya ukuu. Sawa? So ukiona hii namba maana yake unaingia majira ya ukuu, majira ya Mungu anaenda kukuheshimisha. Okay? Namba 2 ni namba ya makubaliano, namba ya confirmation, kuhakiki, lakini pia ni namba ya agano kati ya mtu na mtu. Number of partnership. Okay? So kama ni namba ya makubaliano, ni namba ya kuhakiki, maana yake kuna wakati mwingine labda upo unaomba huyu ni mtu sahihi au sio sahihi, alafu kaonyeshwa namba 2, maana yake Mungu anakuambia ni mtu sahihi. Okay? Yes, maana yake mnaendana, kuna makubaliano kati yenu wawili. Namba 3 ni namba ya uungu. Kitu chochote ambacho utakiona kikiwa kimetangulizwa na 3, maana yake kuna muhuri wa nani? Wa kiungu, muhuri wa Mungu mwenyewe. Sawa? Kila kitu cha kiungu kipo katika 3 dimension. Lazima ujue hicho, si ndio? Yeah. Mwanadamu aliumbwa katika sehemu tatu: roho, mwili na nafsi. Maji yaliumbwa kwenye nini? Liquid, gas na solid. Okay? Kwa hiyo ukiona namba 3 ni kuna muhuri wa nani? Wa Mungu. Maana yake ni jambo ambalo ni jema. Kuna wakati mtu mwingine anajiuliza, hivi karama ya kuombea watu ni ya kwangu? Alafu usiku unaota labda mbele ya paji lako una namba 3. Alafu unaona neno uponyaji. Maana yake Mungu anakuambia wewe nimekuweka kwenye upande wa nini? Wa uponyaji. Sawa? Namba 4 hii inamaanisha ni namba ya nature. Nature ni nini? Tuseme ni namba ya mazingira. Tuseme hivyo. Mazingira yanaonekana au vitu vinavyoonekana, okay? Mazingira ya hapa duniani. Kwa mfano, kuna pande 4, si ndio, za dunia. Si ndio? Kuna kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, si ndio? Yes, maanake pande 4. Lakini pia Eden kulikuwa na mito mingapi? 4. Lakini pia kuna elements 4 za uumbaji ambao ni mwanga, upepo, maji na moto. Okay? Lakini pia hii inamaanisha nini? Inamaanisha number of balance. Number of balance. Yes, inamaanisha number of balance. Na hii mara nyingi ukiiona maana yake kuna namna Mungu ana, kwa mfano kama kuna matatizo kwenye familia yenu alafu kaona namba 4, maana yake kuna namna yale matatizo yatabalance. Au unaona kama umeelemewa, maisha yanakuwa magumu, alafu kaona namba 4, maana yake ni alama ya kwamba ni mpito tu unapita, ila baada ya muda utaona mambo yamerudi kawaida. Lakini pia ni namba ya accuracy, ya usahihi. Namba ya usahihi kwa sababu namba 4 ndo namba pekee ambayo ukizidisha 2 mara 2 ni 4, 2 jumlisha 2 ni 4 hiyo hiyo. Okay? Yes.
So kuna namna, kuna ukishaona maanake kwenye hiyo hali unayopitia ni jaribu, sio shetani anahusika. Maanake you are accurate kwenye hiyo hali ambayo unapitia, lakini unapaswa uvumilie ili kuweze kuwa na balance. Namba 5, hizi yani namba 0, 1, 2, 3, yani hizo ndo watu hizi mara nyingi watu wanakutana nazo. Namba 4 ni wachache sana. Namba 5 watu wengi wanakutana nayo. Hii ni namba ya neema. Neema maana yake grace. Sawa? Yes, neema ile, yani kustahilishwa. Sawa? Hii inaonyesha umepata neema. Hii pia ni namba ambayo mimi naiona pia. Most of time nimeiona, sio mara moja. So kuna wakati Mungu anakuonyesha kwamba my friend, usijisahau hicho kitu nilichokupa ni neema tu. Na muda mwingine Mungu anakupa neema kukuinua viwango vipya, anakuonyesha kwa numbers. Kwa kuna muda anaongea, na hizi sio ndoto tu. Kuna muda utaona maono, uko unasali unaona namba 5 mbele yako. Maana yake umepata neema kwenye eneo husika ambalo ulikuwa unaliombea. Kuna wakati mwingine ndo namna Mungu anatujibu. Kuna muda mwingine Mungu ndo anakujibu kwa kutumia numbers. Unavyozidi kuwa matured, sometimes Mungu anatumia njia ambazo anataka ujifunze zaidi. Amen. Yes. Jesus ni neno ambalo lina herufi 5, lakini hata grace yenyewe ambayo ni neema kwa Kiswahili ina herufi 5. Maana yake namba 5 maana yake ni neema, umepata neema kwa Mungu. Namba 6, hii ni namba ya mwanadamu au mnyama. Okay? Kwa sababu gani? Mwanadamu aliumbwa siku ya 6, si ndio? Yes. Mwanadamu aliumbwa siku ya 6, lakini pia ukisoma Ufunuo 13:18 inataja namba inaitwa 666 na inaitwa ni namba ya mnyama, kwa maana ya kwamba namba 6 ni binadamu. Sasa unaweza ukaona hizi sita sita zimefika hadi 3. Hii inamaanisha nini? Huyu ni mwanadamu ambaye anajaribu kufanana sawa na Mungu. Okay? Yes, huyu ndo namba ya mpinga Kristo. Sijui tunaelewana mpaka hapo. So kuna tofauti ya kuona namba 6 na kuona 666. Hallelujah. Lakini pia ina number of insufficiency, ni namba ya kwamba sisi hatuwezi kusimama wenyewe, tunamhitaji nani? Mungu. Okay? Yes, kwa sababu namba 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo namba 6 yenyewe ni namba ya nini? Ya kwamba umepungukiwa somewhere. Okay? Umepungukiwa somewhere. Sawa, you need something to be complete. Kwa hiyo hii inamaanisha pia kwamba mwanadamu always anamhitaji Mungu. Ndivyo alivyoumbwa. Bila Mungu hawezi kufika popote. Namba 7. Hii inamaanisha namba 7 ni siku ambayo Mungu alipumzika, si ndio? Sabbath. Kwa hiyo ni siku takatifu kwa Wayahudi. Lakini pia ni namba ya inaonyesha kwamba kazi umemaliza, mwendo umeumaliza. Yes. Kuna wakati mwingine huko kwenye unawaza ni mwanafunzi, unawaza hivi kweli nitamaliza, alafu unaona namba 7. Maana yake nakwambia don't worry, utamaliza, just have a rest. Tulia, relax, usiwe na haraka. Kwa namba 7 kwa nini? Kwa sababu ndo siku ambayo Mungu alimaliza nini? Uumbaji, na siku ni siku, in short ni siku aliyopumzika. Okay? Kwa hiyo ukishaona hiyo namba, maana yake Mungu anakuonyesha majira yanayokuja ni majira ya nini? Ya kupumzika. Kama ni shule usiwe na hofu, relax na kila kitu kitakuwa sawa. Namba 8. Sasa namba 7 kwa sababu tumesema ni completion, kwamba kazi ya uumbaji iliisha, pia inamaanisha kumalizika pia. Namba 8 maana yake ni mwanzo mpya. Na ukifuatilia utagundua Ibrahimu alipotakiwa kuingia kwenye agano na Mungu ili aanze maisha mapya baada ya kutengwa na roho za miungu za baba zake, tunaona alichukua watoto yake pamoja, alienda kuwa circumcised, ni kufanyeje? Kutairiwa. Alitairiwa kwenye siku ya 8 na akawa ameingia kwenye agano jipya na kuanza maisha mapya. Kwa namba 8 maana yake ni mwanzo mpya. Lakini pia utaona Mungu aliamua kuharibu dunia kupitia na akambakiza Nuhu na watu wengine Jumla walikuwa 8. Okay? Maana yake ni nini? Hao ndo watu ambao walianzisha tena nini? Dunia. Ndio maana ni mwanzo. Kwa hiyo unapoona namba 8 maana yake Mungu anakuonyesha kuna mwanzo mpya mwanangu. Pengine unaweza ukawa umeachwa na mtu alafu uko unalialia, alafu Mungu anakuonyesha 8. Anakuambia huyo mtu nimemuondoa mwenyewe. Unapaswa kuanza mwanzo mpya. Maana yake kubali hiyo hali, anza upya. So lazima umuombe Roho Mtakatifu awe anakusaidia. Kwa sababu inategemeana na mazingira. Unaona hiyo namba kwenye sehemu ipi namba. Lakini pia kama ni mgeni, naomba nikukaribishe kwenye madhabahu ya WhatsApp 0627 9454 34. Namba 9 ni namba ya udhihirisho. Udhihirisho maana yake namba ya uzao wa kiroho, kwa sababu udhihirisho ni kitendo cha kuhamisha vitu vya rohoni kuja wapi? Mwilini. Nakumbuka hata utajiri wetu sisi unaanzia rohoni unakuja mwilini. So ukiona namba 9 maana yake ni mimba ya kiroho, kuna kitu kikubwa kinazaliwa. Lakini pia utagundua kuna kinazaliwa kutoka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kuna karama 9 za Roho Mtakatifu, kuna matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Okay? Yeah. So ukiona namba 9 maana yake kuna kitu kikubwa kinakuja, kuna kitu kinaachiliwa kwenye maisha yako. Inaweza kuwa biashara mpya, inaweza kuwa ndoa, inaweza kuwa chochote. Okay? So inategemea na unaomba kwenye engo ipi. Namba 10, hii ni kuongezea kama ofa. Hii ni namba ya mamlaka ya kuumba au kuharibu pia. Lakini ni namba pia ya uongozi. Ni namba pia ya nguvu. Ukiona hii namba maana yake unaambiwa wewe ni mshindi. Hii namba nimeona nadhani na wiki kama 2. Nilikuwa nafuatilia hapa kwa sababu naandika. Yes, nilikuwa asubuhi na tafakari nikaonyeshwa hiyo namba. Kwa sababu gani? Kwenye Biblia kuna yale mapigo ya Farao yapo 10, kuna amri 10, kuna sehemu Danieli, kwenye kitabu cha Danieli aliona mapembe 10 ambayo yanamaanisha wafalme na ufalme, lakini pia huwa tunatoa 10% I mean ya zaka. Okay? So hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ni namba ya mamlaka ya kuumba au kuharibu. Yes, tunaona kilichofanyika Misri ni mapigo 10. Tunaona pia Mungu aliweka amri 10. Yeah. So hizi ni alama za kimamlaka. Yoyote ambaye anafanya haya, anatii amri 10, anatoa fungu la 10, anakuwa mtu mwenye mamlaka. Kuna nguvu anaipata kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia 10 inamaanisha uharibifu. Kama ambavyo mapigo 10 ya Farao yalimaanisha. So lazima uwe makini unapoiona hiyo namba na ikusaidie. Mfano mimi nilianza nikaona namba 3, halafu ikaja 10. Unaelewa maana yake? Maana yake nilianza kuona uungu alafu namba 10. Maana yake ni nini? Maana yake hii sio destruction, hii ni creation, ni mamlaka ya kimungu. Maana yake Mungu anaachilia, ananiongezea nini? Mamlaka. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kuna namna Mungu ananipiga muhuri mwingine wa kuniongezea mamlaka. So hicho lazima ujue. Na by the way, vitu hivi vikitokeaga we mwenyewe ambaye muhusika unajua, utaona tu vitu vinabadilika. Sema amen. Namba 12, hii ni namba ya watu waliochaguliwa, number of chosen, wateule. Lakini pia ni namba ya utawala. Ukikuta kuna tatizo kwenye familia yako afu kuonyeshwa namba 12, maana yake unaambiwa ingilia kati, solve hilo tatizo. Wewe ndo utakayetatua hilo tatizo. Ndio maana kwenye Biblia utaona Yesu alikuja akachagua mitume wangapi? 12. Lakini pia wakiwa wanavuka nadhani mto Jordan, si ndio? Moses aliambiwa chukua mawe 12. Lakini pia kulikuwa na makabila 12. Umenielewa? Yes. Ukisoma Yerusalemu mpya ina mageti 12. Na hii namba 12 hawaoni kila mtu, sio kila mtu anaweza kuiona, okay? Kwa sababu ni namba ya watu ambao ni wateule wa Bwana. So hii ni namba ya utawala. Kisha iona hii maana yake una kaneema fulani kakuwa nini? Mtawala. Kuna namna ni mteule kwenye eneo fulani. Inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa sehemu yoyote. Kumbuka hizi namba hazimaanishi tu kwenye huduma, kwenye utumishi wa Mungu. No, no, inaweza kuwa kwenye ndoa, kwenye biashara, kokote.
24, namba 24 ni namba ya wazee. Dunia mbinguni Mungu amezungukwa na wazee 24. Ukiona unaiona hii namba, maana yake umeinuliwa kiwango cha kiroho. Kumbuka kiwango cha kiroho unaanza kama mtoto ya tamanini nini maziwa. Hii maana yake ni watoto. Unaanza kama mtoto mchanga, unakuja unakuwa mtoto, unakuja unakuwa mwana, unaendelea mpaka unakuja kuwa mzee. So ukianza kuona hii namba, maana yake kuna namna Mungu amekuinua kwenye kiwango cha kuwa mzee. Namba 70 ni namba inayoonyesha hadhi au heshima katika ulimwengu wa roho. Okay? Yes. Ukiona hii namba maana yake kuna namna umeinuliwa kiwango. Sasa kuna tofauti ya 24 na 70. 24 maana yake ushainuliwa, umekuwa mzee, yani hapo ushafika. Namba 70 kwamba tu umeinuliwa kiwango. Okay? Yes, ndio maana tunaona maana yake umeinuliwa mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunaona Yesu aliwapa mamlaka wanafunzi wangapi? 70. Alafu wote wakarudi na matokeo. Hakuna kitu ambacho kilifanyika kwa kubahatisha. Lazima mjue. Everything has meaning. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kina maana. Hata ukiona unyasi kwenye ulimwengu wa roho, hata ukiona maono ya unyasi yana maana yake. Hata ukiona nzi kwenye ulimwengu wa roho ana maana yake. Wewe angalia Danieli anaona mapembe 10 tu yana maana fulani. Ukichukulia kawaida ndio hivyo. Kasome vizuri kitabu cha Danieli, hasa anavyo au mambo ya ndoto. Ng'ombe wembamba 7 na walio nene 7. Tayari ina maana ipi? Ina maana hii kwenye ulimwengu wa roho. So kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina maana. Miganda imeinama ina maana. Si unanielewa mtoto wa Mungu? Sio anza kusema hii sasa hiyo ina maana gani? Kwenye ulimwengu wa roho my friend, kila kitu kina maana. Biblia ilivyokuwa inataja zile namba ilikuwa haitaji kwa bahati mbaya. Na sisi mimi naone hizo namba kama zingekuwa zina maana, Roho Mtakatifu asingekuwa ananionyesha. Siku ya kwanza nimejazwa Roho Mtakatifu, kuna namba nilionyeshwa ambazo sitawaambia. Niliziona hizo numbers. Ndio ilikuwa mara ya kwanza nikaandika zile namba. Kuna wakati utaonyeshwa herufi. Unanielewa? Yes, kuna herufi mimi ninazo hadi leo. Hivi unadhani kwa nini wachawi wakitaka kujua nyota yako wanatumia namba? Wanapiga mahesabu ya numbers tu pale, tan tan ta, wanapata namba. Ile namba wakiipata wanajua maana yake. Kwamba hii ni nyota ya aina fulani, hii ni nyota ya aina fulani, hii ni nyota ya aina fulani, hii ni nyota ya aina fulani. Ndicho ninachokuambia hapa. Ndio maana Biblia inasema wana wa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na wanapataga vipi hizo namba? Anachukua tu jina la mama yako na jina lako, kazi anamaliza. Kuna dada mmoja alitegwa hivyo hivyo. Alitegwa, alianziwa mbali kwa sana. Alafu mwisho wa siku akawa amekamatwa, akajipeleka mwenyewe tu. Yani kwa sababu akija direct akakuuliza jina la mama yako, utashtuka, jina la mama yangu la nini? Kwa alianziwa mbali kwamba ukimuona mama yako na mmeo labda wanazamu, utamchagua yupi? Umenielewa? Jamaa akapita kwa hao kwa sababu walikuwa wengi, aliyemtarget ni huyu sababu aliona na kitu. This is real, watoto wa Mungu, this is real. Sio utani. Yeah. Namba 70 ni namba ya hadhi, heshima fulani. Ukiota hii maana yake umeinuliwa kiwango, umepewa mamlaka fulani kwenye ulimwengu wa roho. Okay? Ukifuatilia vizuri utagundua wakiwa nyikani kulikuwa na palm trees. Miti ya palm ilikuwa 70. Na palm trees huwa zinamaanisha umri au kuishi muda mrefu, ndio maana nini. Lakini pia utagundua kuna ubatizo fulani ulifanyika wa Musa. Wale wazee walikuwa wazee wangapi? Alichagua wazee, alikuwepo Medad na wengine. Sawa, ili wamsaidie. Sawa eh? Ya. Na maana yake nini? Wakapewa roho ya unabii. Yaani ili waweze kutoa unabii pia na wao. Waweze pia kusema na nani? Na Mungu. Lakini namba 120 ni namba ya utukufu. Sema haleluya. Nimewatajia nyingi zitawasaidia, lakini hii ni namba ya nini? Ya utukufu. Na hata ukijumlisha 1 jumlisha 2 jumlisha 0 utaona 3. Ni utukufu wa Mungu. Umenielewa? Yes. Ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Ni utukufu wa Mungu. Kwa maana ipi? Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alivyoshuka walikuwa wanafunzi 120. Okay? Siku ambayo utukufu ulishuka kwenye hekalu la Solomon walikuwepo makuhani 120. Musa ambaye alitembea kwenye utukufu wa Mungu, uso ukang'aa, alikufa akiwa na miaka 20. That means 120 ni namba ya utukufu. So ukiiona maana yake ni nini? Roho wa Mungu yu juu yako. Kuna namna unaingia kwenye kiwango cha utukufu. Remember, kuna kiwango cha utukufu unaingia. Kuna namna, kuna encounter unakuja kukutana nayo. Either Roho Mtakatifu au malaika zake. Okay? Hallelujah. So hii ni alama pia ya utukufu. Nadhani kwa hizi zimekusaidia pakubwa. Watu wengi sana wamekuwa wananiuliza, nimeona namba fulani, nimeona. Nadhani hii audio na hii video itasaidia watu wengi sana na nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi. Mimi nikutakie siku njema, mtoto wa Mungu. Unaweza kuwa unajiuliza na zile namba zinajirudiaga, wanaita angel numbers, tetetete. Hizo achana nazo, tutakuja tukufundishe next time. Rika paragadia masi kante libakoria. Karibu sana kwenye madhabahu ya WhatsApp kama ni mgeni.